Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tuna ratiba yetu nzuri sana hapa madhabahuni na tunaendelea nayo. Ni masomo ya mwendelezo, naweza nikasema ni series ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia kwa ajili yetu tuweze kujifunza, lakini zaidi sana tuweze kujitambua sisi ni kina nani, hasa kuanzia kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ulimwengu wa mwili. Namna gani tunaweza tukatumia tulicho nacho, ama namna gani tunaweza tukautumia uwezo ambao Mungu amewekeza ndani yetu, na mwisho wa siku tukaona matokeo kwenye maisha yetu halisi. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kwenye sehemu iliyopita ama somo letu lililopita, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, niliachilia maelekezo hasa zaidi katika kutambua nani ni nabii katika maisha yako, ama nabii wa kwanza katika maisha yako ni nani. Tulizungumza kwa ufupi sana kwamba wewe ndo nabii wa kwanza wa maisha yako. Manake ni kwamba uwezo wa kujitamkia chochote unachokitaka unao katika kinywa chako, na unachokitamka kinakuwa, unachokitamka kinatokea. Haijalishi ni kizuri ama ni kibaya, lakini unachokitamka kwenye kinywa chako ni lazima kitokee. Nikusaidie kitu kimoja. Unajua Mungu ameshaweka uwezo katika vinywa vyetu ama katika ndimi zetu. Yaani kwenye ulimi wako kuna uwezo wa kipekee sana wa kutamka maneno, na maneno siku zote huwa yanakuwa na nguvu. Hili ni jambo ambalo lipo kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa haijalishi ukitamka jambo baya, labda hiyo nguvu itapotea. Hapana. Unachokitamka kinatembea na hiyo nguvu ambayo imesukumwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kutembea na hilo neno kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo unachokitamka sasa, Mungu anisaidie nisizungumze vitu vigumu sana ushindwe kuvielewa. Natamani watu wote tuende sawa, hatua kwa hatua. Sitaki nikimbie sana leo, nataka tujitahidi kwenda hatua kwa hatua tuweze kuelewana. Chochote ambacho unakitamka kwenye kinywa chako ni lazima kinatoka na nguvu, na hiyo nguvu inapelekea hilo lililotamkwa kwenda kutimiza kile kilichotamkwa, aidha ni kwako mwenyewe ama kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo hii kuna watu wengi sana wanatembea na laana za maneno ya kutamkiwa, kwa sababu walishawahi kutamkiwa maneno fulani na yale maneno bado yanaishi kwenye maisha yao. Labda nazungumza na wewe, kuna vitu vingi sana bado vinaishi kwenye maisha yako, lakini mababu na mabibi ama watu fulani kwenye maisha yako wameshawahi kukutamkia ya kwamba tutaona sasa kama utafanikiwa, kwamba tutaona sasa kama ndoa yako itaendelea mbele, tutaona sasa kama utapata uzao, kama utapata watoto, tutaona. Watu wamewahi kutamka. Yaani kabla tu ya watu kwenda kwa waganga, sijui kukuloga, kwenda sijui kwenye nguvu za giza kuhakikisha wanakuharibia mambo yako, lakini ile kauli tu ya kwanza ya kutamka, kauli ya kwanza ya kutamka huwa ina uwezo na power ya kuharibu kila kitu kwenye maisha yako ambacho huyu mtamkaji amekusudia kukiharibu kwenye maisha yako. Unaelewa ninachokizungumza? Tumekuwa tunadharau sana nguvu ya maneno ya vinywa vyetu. Tunadharau sana, aidha ni sisi wenyewe au watu wengine kututamkia mabaya. Tumekuwa tunadharau na kuchukulia kawaida, kitu ambacho kina kosti maisha ya watu wengi sana. Leo hii huwezi ukajua tu kiurahisi, lakini leo hii level ya maisha ulionayo wakati mwingine imezuiliwa pakubwa sana, pakubwa sana. Labda haukutakiwa kuwa hapo, labda haukutakiwa kuwa kwenye hayo mazingira, labda haukutakiwa kubaki kwenye hiyo level, lakini kwa sababu tuki refer back, tukijaribu kurudi nyuma kidogo, kuna watu wamewahi kutamka juu ya maisha yako, kuna watu walijisimamishia unabii na wakatamka kwa ajili ya maisha yako, na hiki kitu kimekutafuna, kimekula kabisa maisha yako, na umejikuta umebaki kwenye same level, kwenye same situation kwa muda mrefu, na unashindwa kuelewa unatokaje. Ni ngumu sana kutoka pasipo kufanya maombi halisi kabisa ya kubomoa na kuharibu laana zote na maneno mabaya yaliyowahi kutamkwa kwenye maisha yako. Unaelewa ninachokizungumza? Hauwezi ukavuka bila kubatilisha na kupinga na kuharibu chochote ambacho kilitamkwa kwa ubaya kwenye maisha yako. Watu wengi sana wanatamka mabaya kwako, wanatamka mabaya kwa watoto wako, wanatamka mabaya kwenye kazi yako, kwamba sawa, si anajifanya amepandishwa cheo, we will see, tutaona, labda sio sisi, tutaona. Yani usichukulie tu kawaida ukazani ni bifu la kawaida, ni kabifu tu kadogodogo cha kawaida, watu tu wanazungumza. No, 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 you have to take serious, kwa sababu yeye anavyozungumza anamaanisha, anavyozungumza hivi kukupinga wewe anamaanisha. Maanake ni kwamba na wewe lazima umaanishe kuhakikisha kabisa hiyo laana ambayo inatamkwa na yeye haitakupata na haipati maisha yako. Unaelewa ninachokizungumza? Unaelewa ninachokizungumza? Kuna vitu vingi sana vikubwa, siri mbalimbali za ufalme wa Mungu ambazo naziachilia kwako, and I wish you could understand this, uweze kuelewa hili na maisha yako yatabadilika. Hii madhabahu ya siri za Biblia imekuja kwa nyakati hizi kwa makusudi kabisa. Kuna watu wengi wameshikiliwa na maisha na wanashindwa kuelewa kwa nini wamekamatika hapo. Kuna watu wengi wamekamatwa na mazingira fulani na wanashindwa kuelewa kwa nini wamekamatwa hapo na wanashindwa kutoka. Wanatumia energy ya kutosha, wanatumia mbinu mbalimbali, wanatumia njia mbalimbali. They try, wana struggle vya kutosha. Wengine wanaingia kwenye maombi, wengine wanahangaika sana kumtafuta Mungu, lakini bado kuna ugumu. Kwa nini? Kwa sababu sometimes kuna maneno yaliwahi kutamkwa. Nataka nikuonyeshe uwezo wa kinywa chako, ama uwezo wa kujitabiria ama uwezo wa watu kutamka kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kama wazazi wakati mwingine inabidi tuweze kupata nafasi ya kujifunza hivi vitu. Unachomtamkia mwanao ni kitu gani? Ni neno gani leo hii unaweza ukalitamka kwa mtoto wako hata kama amekukosea, hata kama amekosea kwa ukubwa kiasi gani? Ni maneno gani ambayo unaweza ukayatamka kwa mtoto wako ama kwa mtoto tu, hata kama sio wa kwako, lakini ni mtoto tu, lakini unamtamkia maneno gani? Leo hii kuna watu tumewakuza kwenye maisha yetu, wamekuwa na tabia mbaya, wamekuwa na tabia za ajabu. Tunajiuliza, huyu mtoto mbona alikuwa vizuri, hii tabia ameitolea wapi? Huyu binti tumemlea sisi, hii tabia ameitolea wapi? Lakini kuna maneno ambayo yalikuwa yanatamkwa na walezi wake, kuna maneno ambayo yaliwahi kutamkwa na wazazi wake. Mtoto akikosea anaitwa mbwa, anaitwa mbwa, anaitwa mbwa. Unaijua tabia ya mbwa? Unaijua tabia ya mbwa? Ni tabia chafu, ni tabia mbaya, na hata ukiota mbwa ni hali chafu sana ambayo inazunguka kwenye hilo eneo. Mbwa anawakilisha ama anawakilishwa na uchafu na roho chafu ya ubaya, ya uharibifu, chafu, yani ni uchafu, uchafu. Mtoto anakuwa leo hii anakuwa na tabia mbaya kwenye maisha yake. Tunaanza kulalamika, tunaanza kukesha kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea, lakini tunasahau kwamba tuliwahi kutamka na hatukufuta, hatukupinga, hatukubatilisha. Mtoto amekuwa na hiyo tabia, imeendelea kumvaa, imemvaa kwa sababu maneno yanayotoka katika vinywa vyetu ama vinywa vya watu huwa yanatoka na energy, yanatoka na nguvu, yanatoka na niseme uwepo wa kutimiza lile ambalo limekusudiwa na mnenaji ama mzungumzaji. Na ndio maana be careful sana, kwa makini na nani anazungumza nini mbele yako. Mtu wa aina yoyote anazungumza nini mbele yako. Akizungumza kitu kibaya, kikatae haraka. Don't waste your time kwa huyo mtu kuendelea kumsikiliza. Kikatae na mpishe apite. I'm telling you this. Kikatae na mpishe apite. Mwambie asante, naomba tu uendelee. Asante, naomba uendelee. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna. Hata kama anajiita mtumishi wa Mungu, hawezi akaleta maneno ya laana kwenye maisha yako na ametumwa na Mungu. No. Mungu huwa analeta vitu kwa ajili ya kukutengeneza na haleti kukuharibia. Hawezi akaja kukuharibia kwamba kuna hiki kitakupata, kwamba kuna ile, alafu anaondoka tu anakuacha hivi. No, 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 hapana. Kuna kanuni ambazo zinakuwepo. Fanya hiki, kuna hiki kinatarajiwa labda kutokea kwenye maisha yako. Fanya hiki, zingatia hiki, fanya hiki, fanya hiki. Mungu yuko pamoja na wewe na malaika zake watakulinda na kukuongoza na kurahisisha mambo yako. That is possible. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu si linasema Mungu anatuwazia yaliyo mema wakati wote. Manake uharibifu wote unaotokea kwenye maisha yetu chanzo ni sisi wenyewe, wala sio Mungu. Chanzo ni sisi wenyewe. Tunaruhusu watu watutamkie maneno gani? Unaruhusu bosi wako akutamkie maneno gani? Dharau zimekuwa nyingi sana kwenye maeneo ya maofisi. Dharau zimekuwa nyingi sana. Watu wanatamkiwa maneno mabaya kwa sababu tu ya ajira. Watu wanatamkiwa maneno ya laana kwa sababu tu ya ajira. Ukiuliza ni kwa nini kinaendelea hiki, labda hapo ofisini kwenye ajira yako, ni kwa sababu tu kuna mshahara unaotegemea, lakini kuna uharibifu ambao unatengenezwa wa generation to generation, wa vizazi na vizazi kwa ajili ya maisha yako, kuja kudestroy kabisa mambo mema yasitokee kwako, na wakati mwingine hata kwa watoto wako. Vitu vingi vinatamkwa, vitu vingi sana vinatamkwa majumbani, vitu vingi vinatamkwa barabarani, mitaani, vitu vingi vinatamkwa na wao wanachukulia tu kawaida, lakini kuna nguvu nyuma ya neno ambalo linatamkwa na mtu, na hiyo nguvu inakwenda kudestroy kama sio kujenga. Kama ni neno jema linakwenda kujenga, kama ni neno baya linakwenda kuharibu kabisa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili somo ni pana na linaendelea, na ndio maana nakusihi sana tuendelee kwenda pamoja hatua kwa hatua, ili tujitahidi at least tufike robo tatu ya kulikamilisha hili. Mungu akitupa neema tulikamilishe kabisa, angalau tuweze kuelewa kwa upana ni kitu gani Mungu anakusudia kutuelewesha kuhusiana na sisi kuwa manabii wa maisha yetu wenyewe. Kabla mimi kama mimi mtumishi wako sijasimama kwa ajili ya kutamka baraka ama kueleza mambo mema ama kutamka ahadi za Mungu kwenye maisha yako, wewe una uhalali na una kibali cha kujitamkia mema. Mimi nakuja kuconclude. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukishajitamkia laana kwamba hautafanikiwa, don't expect my prayers, usitegemee na kutarajia maombi yangu yatakuja kubadilisha hilo, kwa sababu umeshajijengea imani ndani yako kwamba hautafanikiwa, kwamba hautaweza. Sasa maombi hayatafanya kitu. Maombi hayatafanya kitu. Maombi hayatafanya kitu. Na ndio maana ukijaribu kumfuatilia Yesu na maisha yake kipindi chake, alikuwa akisaidia watu, akitenda miujiza, alikuwa anawaambia imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Manake bila imani za wale watu kusingekuwa na uponyaji. Kusingekuwa na uponyaji. Kwa kuna nguvu za Mungu ambazo zinakuwa applied ama zinaunganishwa na imani yako ndo zinaleta miujiza. Oh my God, this is so big. Hiki ni kitu kikubwa sana Roho Mtakatifu ametufundisha. I didn't expect. Okay, sawa. Nikusaidie kitu kimoja. Naomba Roho Mtakatifu anisaidie nililainishe hili.
Liweze kueleweka. Muujiza wa Mungu unategemea na vitu viwili. Muujiza wa Mungu unategemea na kuitambua ahadi yake ama alichoahidi na anachoahidi kwenye maisha yako, jumlisha imani. Yani ahadi ya Mungu jumlisha imani inaleta muujiza. Sasa unaweza ukawa na ahadi ya Mungu, na kuna watu wengi sana leo hii ukiwauliza mistari ya Biblia kuhusu ahadi wanaijua, yani kama sio yote wanaijua vya kutosha, lakini when it comes kwenye miujiza ya Mungu kwenye maisha yao imekuwa ni tatizo. Kwa nini? Kwa sababu hawaja apply faith, hawaja apply imani. Hakuna imani ambayo inajumlishwa na ahadi za Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo hawawezi wakapokea chochote kutoka kwa Mungu, kwa sababu ahadi za Mungu ziko pale pale. Neno la Mungu tunalisoma kila siku, tunatafakari neno la Mungu kila siku, lakini na unakuwa unajua kabisa wazi, Mungu atusaidie sana. Unakuwa unajua kabisa wazi kwamba hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Anasema kabisa mimi nitakusaidia, nitakutia nguvu, usiogope kwa ajili yao. Mimi niko pamoja na wewe. Silali sisinzii kwa ajili ya maisha yako mpaka haki yako ipatikane. Ahadi nyingi sana anasema natuma neno likuponye. Vitu vingi sana anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ahadi zipo nyingi na tumekuwa tukiziamini, lakini unapokuja kukutana na ugonjwa ama unapokuja kukutana na hali fulani ya udhaifu kwenye mwili wako ama kwenye maisha yako, unasahau kabisa kuapply imani kwenye ile ahadi ya Mungu. Unajikuta umebaki na ahadi lakini hauna imani, usitegemee muujiza. Umebaki na ahadi, hauna imani, usitegemee mabadiliko. Manake ahadi inabaki pale pale, but without faith, bila imani, pasipo imani, pasipo imani, nothing will happen. Nothing will happen. Ukisoma kitabu cha Waebrania, nadhani Waebrania, sura zote zinaelezea kwa upana sana kuhusiana na swala la imani. Anaelezea kuhusiana na Ibrahim, anaelezea kuhusiana na nani, anaelezea maelezo mengi sana ameelezwa pale kuhusiana na masuala mazima ya imani. Manake without faith, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwanza ya kwamba Mungu yupo, jambo la kwanza, that is number one, na nimekuwa nikifundisha mara zote. Lakini kitu cha pili ni lazima aamini kwamba yeye Mungu huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Sasa unaweza ukaamini Mungu yupo, lakini usiamini kwamba inawezekana kwenye maisha yako. That is too bad and you will never receive anything you want from God. Hautapokea. Hautapokea. Nisikilize, nisikilize, nisikilize vizuri sana. Unatamani mabadiliko katika maisha yako, unatamani vitu vitokee kwenye maisha yako, unautamani msaada wa Mungu kwenye maisha yako, ni lazima uapply hivi vitu viwili. Kwanza, amini Mungu yupo. Ukiamini Mungu yupo, utaamini ahadi zake kwamba ni halisi kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza kubwa la kuzingatia. Lakini jambo la pili, ni lazima ujumlishe na imani yako. Uamini ya kwamba sawa, si yupo na ahadi zake zipo, lakini pia huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Manake pamoja na mazingira ambayo unakutana nayo haitakuzuia na hayatakuzuia hayo mazingira kumtafuta Mungu. Ni kweli kabisa uchumi wako umeyumba, wakati mwingine unalala njaa, lakini hautaacha kuomba na kufunga na kumtafuta Mungu. Ni kweli kabisa wewe ni mgonjwa, hali yako ni mbaya kwenye mwili wako, magonjwa hayatabiriki, ni mengi sana, wakati mwingine hayaelezeki, lakini hayatakuzuia kuamka usiku na kumlilia Mungu na kumkumbusha juu ya jambo lako. Ni kweli kabisa mambo yako yamebadilika, mambo hayaendi vizuri kazini kwako, vitu havijakaa sawa, biashara inaharibika, inazidi kuporomoka, lakini sio sababu ya kuacha kutoa sadaka, na sio sababu ya kuacha kumtafuta Mungu, sio sababu ya kuacha kwenda kanisani, sio sababu ya kuacha kutafuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu the more you keep on finding his face, vile ambavyo unaendelea kuutafuta uso wa Bwana ndio vile ambavyo unatengeneza mazingira ya kukutana na muujiza wako. Someone can receive this in Jesus name. In Jesus name. Ninakuombea mtu mmoja apokee neno hili, linaenda kuleta mabadiliko kwenye maisha yake. Mtu mmoja apokee neno hili, linakwenda kutengeneza maisha yake. Mimi sijui nazungumza na nani na sijui Roho Mtakatifu amemkusudia nani. But I want to tell you, ninataka nikuthibitishie hiki kitu. Maisha yako yana possibility kubwa ya kubadilika endapo utazingatia jambo hili. Endapo utazingatia jambo hili. Kwa sababu the more vile ambavyo unazidi sana, haijalishi mazingira unakutana nayo, lakini vile ambavyo unazidi sana kuweka bidii katika kumtafuta Mungu, ndio vile ambavyo unazidi kutengeneza mazingira ya kuukaribisha na kufungua milango ya kupokea muujiza wako. Unanielewa ninachokizungumza? Back to business. Turudi kwenye somo letu. Nani ni nabii wa maisha yako? Ni mara ngapi umekuwa ukitengeneza mazingira ya kujitabiria? Ni mara ngapi umekuwa ukitengeneza mazingira ya kukiri mambo mema? Unakiri kitu gani? Unapoamka asubuhi, unakiri kitu gani? Haijalishi jana umekutana na nini, unakiri kitu gani? Unakiri kitu gani? Unakumbuka habari ya Petro? Habari ya Petro, vile ambavyo amehangaika muda wote hajapata kitu yeye na wenzake, lakini Yesu alivyokuja akamwambia sasa twende kilindini ukashushe nyavu. Akamwambia Bwana mkubwa, tumefanya hii kazi na sisi tuna experience, tuna uwezo wa kutosha, lakini hatukupata kitu. We understand. Hii bahari sisi tunaielewa. Nisikilize Yesu, hii bahari sisi tunaielewa. Haya mambo hayaendi kama unavyoelewa wewe. Unasikia? Hivi vitu tunavielewa sisi, tumekuwa wavuvi kwa miaka na miaka na miaka. Lakini baadaye akakumbuka kwamba anayezungumza ni nani? Akamwambia lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa neno lako nitashusha nyavu. Kinywa chako kinazungumza kitu gani?
Umeendelea kubeba yale mambo ambayo yalishindwa kwenye maisha yako, ndio yanaendelea kutengeneza maisha yako kwamba impossible, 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 haiwezekani, haitawezekana, haitawezekana. Labda sisi tumeumbiwa tu hivi, sisi tumebaki hivi, maisha yetu yako tu hivi hivi, hakuna mabadiliko tunayoyategemea kwenye maisha yetu. Unazungumza nini kwenye kinywa chako, mtu wa Mungu? Unazungumza nini? Mchawi wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukadhani kwamba kuna mtu anakuloga, lakini kinywa chako ndo kinakuloga wewe. Kinywa chako, unazungumza nini? Unazungumza nini? Unazungumza nini? Nimeshawahi kukusomea mistari mingi sana, mingi sana, ambayo inatengeneza na inakuthibitishia kwamba kinywa cha mtu kina uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye maisha yake. Ukisoma Warumi 10:10, nisikilize vizuri kwenye huu mstari. Anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Manake pasipo kukiri kwa kinywa chako hauwezi ukapata wokovu, utabaki na haki yako. Utabaki na haki yako. Lakini wokovu ni hatua nyingine baada ya kuwa na haki. Wokovu ni hatua nyingine ambayo unaipokea ya kupata full package. Lakini hii package inatokana na kukiri kwa kinywa chako. Unanielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tuweze kusimama kwenye nafasi zetu, tuweze kuelewa kile ambacho Mungu amekikusudia sisi tukitamke. Anasema tamka, tabiria mambo yako, tabiria maisha yako. Acha kuendelea kulia na kulalamika. Tabiri, tabiri, tabiri juu ya maisha yako. Say something. Tabiri, tabiri. Kitu gani unataka kitokee kwenye maisha yako? Kizungumze. Wake up, amka, zungumza. Nataka nione nikipata maisha mazuri. Nataka nione nikipata kazi nzuri. Nataka nione nikipata mambo mazuri. Nataka nione nikipata ndoa nzuri. Nataka nione nikipata watoto wazuri. Na hivi vitu unavyovitamka vinawezekana. Vipo kwenye mikono ya Mungu, vinawezekana. Manake unapotamka vitu vinakwenda kutendeka na vinakwenda kutokea. In Jesus name. In Jesus name. Acha kujitamkia mabaya. Acha kujitamkia maovu kwamba haiwezekani, mimi sitatoboa kwa sababu tu mume wangu ameshaniacha, basi mimi nitaendeleaje sasa? Acha niendelee tu kubaki na maisha yangu ya ajabu ajabu, kwa sababu tu niko hivi, muda mrefu umeenda sijapata ndoa, acha tu basi niendelee tu kujirahisisha, niendelee tu kuwa hivi. Unazidi kupoteza kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa sababu kuna vitu vimebadilika kwenye maisha yako na unashindwa kuelewa mpango wa Mungu ni nini kwenye maisha yako, na ndio maana unaanza kuishi tu vile vile unavyotaka wewe. Unashindwa kwenda na menu ambayo Mungu amekuandikia wewe, unashindwa kwenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Kwa makini na kinywa chako, kwa makini na kinywa chako. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe, lakini pia mchawi wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wala haujalogwa, wala haujalogwa, wala haujafanyiwa mambo mabaya. Lakini kaa chini, tafakari, take time, hata muda mfupi, tafakari. Ni mangapi umekuwa ukijitamkia wewe kwenye maisha yako, ama vitu vingapi umekuwa ukiruhusu watu wengine wakutamkie kwenye maisha yako na ni vibaya? Kwani si unajiloga mwenyewe sasa? Si unajiloga mwenyewe? Kwa sababu neno la Mungu liko wazi, lasema mtu atakula matunda ya kinywa chake. Maana matunda ya kinywa chako ndo utakayoyala. Maana chochote unachokizungumza ndo utakachokifaidi, yani ndo utakachokipata, ndo utakachokipokea. Bwana Yesu asifiwe. You understand what I'm saying? Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa hili. Nilitamani sana nizungumze kuhusiana na kitabu cha Ezekiel 37, vile ambavyo Mungu alikuwa anampa maelekezo Ezekiel nabii, anamwambia kuhusiana na kinywa chake kwamba kina uwezo wa kutamka na vitu vikatokea. Tutazungumza kwenye somo linalofuata. Hakikisha tunabaki pamoja hapa madhabahuni. Tunabaki pamoja hapa madhabahuni. Una nafasi ya kuungana nasi kabisa kabisa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kwa ajili ya maombi ya pamoja, kwa ajili ya mawasiliano. Nambari yangu ya simu ni 0758. Naomba nirudie, 0758 70 88 04. Hii namba inapatikana pia WhatsApp, na utakaponitumia majina yako moja kwa moja utajiunga kwenye magrupu yetu ya maombi, na itakuwa rahisi sana kufikia maisha yako, itakuwa rahisi sana mimi kuwasiliana na wewe na kuendelea kupokea maombi ya mara kwa mara ya asubuhi pamoja na usiku, ili tuweze kuona mkono wa Bwana kwenye maisha yetu. Naitwa Innocent Mashauri, Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze kwa ajili ya utukufu wake. Sehemu inayofuata inaendelea. Tubaki pamoja. Shalom.